Asasi isiyo ya kiserikali ya HJFMRI chini ya ufadhili wa watu wa Marekani imeshiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe, mgeni rasmi akiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Awali, kabla ya uzinduzi wa mbio za Mwenge, HJFMRI imeendesha kongamano la asasi mbalimbali za kiserikali na raia, ambapo kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Njombe anaeleza namna asasi hiyo ilivyowajengea uwezo wakazi wa mkoa wa Njombe.
Naitwa Dr. Manyanza Mponeja. Kwa maana ya shughuli ya kuelekea uzinduzi wa mbio za Mwenge ambazo tumetoka sasa hivi kuzifanya na amezindua Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mipango, na sisi kama idara ya afya mkoa tuliona ni fursa ya kutoa elimu na ujumbe wa chanjo hasa ili eneo la Uviko 19 kupitia hizi mbio za Mwenge. Na kwa fursa hiyo tukaona tu outsource, tutizame wadau wetu mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika kufikisha huduma za afya ndani ya mkoa wetu. Lakini tukaona pia kwa jicho la tofauti twende nje ya mkoa. Tuna wadau kadhaa ambao wako ndani ya mkoa, lakini kwa umuhimu wa tukio hili tukafikiria ni muhimu pia wadau ambao hata hatujawahi kufanya nao kazi katika ngazi ya mkoa tuwashirikishe. Mojawapo ni HJFMRI ama WaterAid kwa jina maarufu zaidi, na tuliwaomba washiriki na sisi kufikisha huduma hizi kwa wananchi na ujumbe ambao tulikusudia wa watu kuitikia ili wachanje na kujikinga na magonjwa ya Uviko 19, na wakawa tayari. Tunawashukuru sana, walizamini kongamano ambalo tulifanya kama mdahalo na tumefanya kazi nao vizuri, wamezamini shughuli hiyo yote na imeisha vizuri. Lakini pia wameendelea kuwa na sisi katika hii wiki kuanzia tarehe 28 tumekuwa nao, wamefanya kazi vizuri na hivyo tunawashukuru sana. Kwa ujumla niseme kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa kwamba tumefanya nao kazi vizuri sana. Tunatamani tufanye nao kazi tena na tena na tena.
Kwa upande wake, Dr. David Maganga kwa niaba ya HJFMRI anaeleza miradi mbalimbali inayotekelezwa na asasi hiyo ukiwemo mradi wa Dreams, tohara kwa wanaume, ukimwi na mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika, lakini kwa niaba ya shirika zima la HJFMRI kukushukuru wewe binafsi, lakini timu nzima na uongozi wa mkoa wa Njombe. Najua tumekuwa tuna maandalizi wiki kadhaa za maandalizi kwa ajili ya shughuli hii ya uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu, pamoja na kongamano ambalo tulilifanya tarehe 31 ambalo lililenga katika kuhakikisha tunapeleka ujumbe kwa Watanzania wenzetu katika kuwahamasisha juu ya chanjo ya dhidi ya Uviko 19. Na kongamano lile lilifana kama ulivyojua kwa muktadha mzima wa jinsi tulivyolipeleka, lakini tunajua kwamba kila ambapo mbio za Mwenge utakapopitia utakuwa ukipeleka taarifa hii na ujumbe kwamba tunapoendelea kukimbiza Mwenge tuendelee kukimbiza korona kwa kuchanja. Na tunafurahi kwamba watu wengi watakapohamasika kuchanja, ina maana tutapunguza uwezekano wa wagonjwa ambao wanaweza wakapata maambukizi kuweza kuugua ugonjwa mkali na hivyo kuhitaji huduma za dharura ambazo kwa wakati mwingine unapokuwa na wagonjwa wengi ambao wanahitaji huduma za dharura, unakuwa katika miundombinu inaweza ikazidiwa ya kutolea huduma za afya, na wagonjwa wengine wanaweza kukosa huduma ya dharura na hivyo kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo chanjo nafikiri ni moja kati ya suluhisho ambayo inaweza kutupelekea katika kuhakikisha kwamba wagonjwa hata kama unapata maambukizi lakini hupati ugonjwa mkali.
Lakini pamoja na kongamano lile, katika banda letu ambalo tulikuwepo hapa, tumeweza pia kutoa huduma mbalimbali, na niombe tu kukutaarifu kwamba kuna huduma za tohara ya hiari kwa wanaume. Tumeweza kutoa elimu kwa takribani watu 246 ambao hao tuna imani kwamba watakuwa ni mabalozi wazuri katika kupeleka ujumbe namna gani huduma ya tohara inaweza ikamkinga mwanaume dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mbegu ambayo katika wateja waliotutembelea hawa 246 tunategemea kwamba wataenda na wenyewe watakwenda kule kwenye, tumewapa rufaa ambapo wanaweza wakapata huduma za tohara katika vituo ambavyo vipo katika mkoa ambao una uongozi. Lakini pia tumetembelewa na takribani wateja kama 92 ambao walikuwa wakihitaji huduma ya dawa kinga, yani kwa njia moja au nyingine, na hawa tumeweza pia kuongea nao kwa kirefu na namna gani ubora wa huduma hii na namna gani inaweza ikawakinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wenyewe tumewapa rufaa kwenda katika vituo vyetu ambavyo viko hapa mkoani Njombe ili waweze kuja kupata hiyo huduma ya dawa kinga. Lakini kikubwa pia zaidi tumeweza kutembelewa na wateja karibia 53 ambao walihitaji kujua afya zao, na kwa njia moja au nyingine wataalamu wetu wameweza pia kuzungumza nao kwa kirefu na kuweza kuwapatia rufaa kwenda kuweza kupata huduma ya upimaji. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kuangaliwa sasa, je, hali ya hatarishi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na hivyo kupatiwa huduma ya upimaji. Kwa hiyo kimsingi nafikiri dhana nzima ya kuleta sherehe hizi za uzinduzi wa mbio za Mwenge na ushiriki wetu, kwa kweli tunafarijika kwamba moja kati ya vitu ambavyo tunasema kwamba huduma ambazo tunazitoa kwa jamii, nafikiri kwa asilimia 99 tumeweza kuzifanya vizuri, na nipende tu kwa mara nyingine kwa niaba ya shirika ni ushukuru uongozi wa mkoa pamoja na wewe mganga mkuu katika mshirikiano ambao tumeupata na hivyo kufikia lengo ambalo la kuwafikia Watanzania wenzetu, japokuwa hatufanyi kazi katika mkoa wa Njombe.
Neno la shukrani limetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Njombe.
Kwa ajili kwanza ya kubali kushiriki pamoja nasi. Tunatambua kwamba nyinyi kwenye ile scope yenu ya kazi hampo kwenye mkoa wetu wa Njombe, lakini mnahudumia Watanzania, na kwa thamani kubwa ambayo mmeonyesha ya kuwathamini Watanzania, mkakubali kuja kushiriki nasi katika tukio hili kubwa la kitaifa la uzinduzi wa mbio za Mwenge ambao tumefanya siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022. Kipekee ni washukuru sana kwa sababu tumefanya mdahalo pale tarehe 31 na nyinyi ndio mlikuwa sehemu kubwa iliyosaidia mdahalo ule kufanyika, maana bila sapoti yenu nafikiri ungefanyika, lakini labda usingekuwa na ufanisi na manufaa kama ambavyo tumeweza kuona. Kwa hiyo kwa hilo niseme asante sana kwako wewe, lakini pamoja na shirika zima au taasisi nzima ya WaterAid. Lakini vile vile hamkuishia tu kusapoti kwenye mdahalo. Sisi tulikuwa tuna maonyesho ya wajasiriamali pamoja na huduma katika mkoa wetu ambayo amekuwa akiambatana na uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge zilizofanyika leo, na nyinyi mkakubali kuwa sehemu ya maonyesho haya. Sasa nyinyi kwenye maonyesho, kwa sasa sisi ni taasisi ambayo tunatoa huduma za afya, na kama namba ambazo umezitaja kwa watu ambao wametembelea na kupewa ushauri, wamepewa elimu kuhusiana na mambo ya VVU, wamepewa elimu kuhusiana na swala la tohara, najua wengine wamepewa elimu kuhusiana na masuala ya urahibu. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, na Kama ulivyosema, ile mbegu ambayo imepandwa sisi tunaamini haitapotea bure, itaendelea kuzaa, kwa maana kwamba wale ambao wapata elimu na wenyewe wataendelea kuelimisha wengine, lakini wengine ambao wapata elimu watachukua hatua zaidi. Wengine walikuwa hawajapima wataenda kupima na kujua status zao, na kama wanahitaji kupata tiba basi watapata, na hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza mnyororo wa maambukizi ya VVU kwenye mkoa wetu. Kama tunavyofahamu, kitakwimu mkoa wetu wa Njombe ndio unaongoza kitaifa kwa kuwa na prevalence kubwa ya VVU. Kwa hiyo kwa kutumia hizi jitihada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya sisi kama serikali, lakini pamoja na wadau mbalimbali mkiwemo na nyinyi WaterAid, tunaamini tunaenda kupunguza maambukizi na kufikia ile dhima ya taifa ambayo inataka tunapofika 2020, 2030 basi kusiwe na watu ambao wanaweza kuambukiza. Kama kutakuwa na mtu ambaye ameambukizwa, yeye au anatumia dawa asiweze kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru, lakini nipende kuwakaribisha sana kwamba pamoja na kwamba huu sio mkoa wenu mna support, lakini mtakapokuwa mnapata fursa ya kuja hapa Njombe, karibuni sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefurahi sana na anawakaribisha sana, na anasema anapenda apate siku nyingine nafasi nyingine ya kuweza kufanya kazi pamoja naye. Asanteni sana.
Tangu kuanza kwa miradi inayofadhiliwa na asasi ya HJFMRI kumekuwa na mabadiliko makubwa kwa vijana kupitia mradi wa Dreams kujitambua sambamba na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mikoa ya nyanda za juu ambayo inaongoza kwa asilimia kubwa ya maambukizi. Kutoka hapa uwanja wa Sabasaba mkoa wa Njombe, kwa niaba ya Joseph Moisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.